Kipaza Live Show. Hiki ni kipindi kinachohusiana na habari, mahusiano na wasanii. Haya yote utayapata ndani ya Bongo Trendy TV.
Karibu sana mtazamaji wa Bongo Trendy TV moja kwa moja katika taarifa ambayo ya kuhuzunisha na ya kusikitisha, ambayo taarifa hii imejaribu kumake headline kupitia katika mitandao ya kijamii na media tofauti kuhusiana na mwanafunzi ambaye alifichwa taarifa kuhusiana na vifo vya wazazi wake na wadogo zake watatu ambao walipata ajali wakiwa njiani kuelekea shuleni kwa binti huyo. Bwana, hii ni mwanafunzi ambaye alifichua taarifa za vifo vya wazazi wake na wadogo zake watatu ambao walipata ajali wakiwa njiani kuelekea shuleni kwa binti huyo kuhudhuria mahafali yake ya kumaliza kidato cha nne. Binti huyo mwenye umri wa miaka 16 ambaye amemaliza mitihani ya kidato cha nne mpaka anawasili nyumbani kwao Goba jijini Dar es Salaam hakuwa na taarifa kuwa wazazi wake na wadogo zake wamefariki katika ajali. So taarifa rasmi ameambiwa alipofika, alipowasili nyumbani kwao Goba ikiwa jijini Dar es Salaam, ilikuwa ni saa 10:30 alfajiri, akitokea katika shule ya sekondari ya Mother Teresa of Calcutta inayomilikiwa na kanisa Katoliki jimbo la Same. Ana mwenye umri wa miaka 16 alimaliza mtihani wa kidato cha nne na mpaka anawasili nyumbani kwao hakuwa na taarifa kama wazazi na wadogo zake wote watatu wamefariki ajalini. Wazazi wa Ana akiwemo Linton Zambi ambaye ni baba mzazi, akiwemo jina la Winifrida Limo ambaye ni mama, pamoja na wadogo zake Lulu, Grace na Andrew walifariki baada ya gari aina ya Noah waliokuwa wakisafiria kusombwa na mafuriko Handeni mkoani Tanga. Familia hiyo ilikuwa ikielekea shuleni kwa mtoto wao kuhudhuria mahafali ya kidato cha nne iliyofanyika kabla ya kuanza mitihani ya mwisho. Mtihani mkubwa uliokuwepo ilikuwa ni namna ya kumpatia taarifa za kuondokewa na ndugu pamoja na wazazi wake huyu mtoto ambaye kwa jina anajulikana kwa jina la Ana. Alipofika, watu wanne, wanaume wawili na wanawake wawili, walienda kumwelezea mtoto juu ya kilichotokea. Alilia sana na kutoka naye na kuingia naye ndani. Alipoingia akajilaza miguuni kwa bibi yake akaendelea kulia. Amesema baba yake mdogo Ibrahim Zambi aliongea mengi akilia, akasema alihisi jambo hilo na kuna wakati aliamka usiku na alisema mitihani yake amefanya kwa tabu sana. Ibrahimu ambaye ni baba mdogo ambaye alifunguka kuhusiana na hilo alisema kati ya maneno magumu ambayo alizungumza wakati akilia binti huyo Ana, kwa nini mliniacha mkuja kunichukua tuondoke wote? So ilikuwa ni jambo la kusikitisha sana, la kuhuzunisha katika familia hiyo. Baba mdogo amesema pia kuna daktari ambaye Frederick Doya Frederick aliyepo msibani hapo amemshauri mtoto apumzike na kupitia hatua zote za huzuni ndipo asaidiwe kiimani na kisaikolojia. Mtu anapopata taarifa za jambo gumu anapitia hatua kadhaa ili akae sawa ndipo asaidiwe kisaikolojia, lakini pia ajengwe kiimani katika hali aliyokuwa nayo kwa sasa hivi. Ni hali ambayo kiukweli bado hayuko katika ile ya kawaida ya kuweza kufanya jambo fulani, so inabidi wamsubirie kidogo arudi katika hali nzuri ndipo apatiwe ushauri wa kisaikolojia na mambo mengine yakafuata. So hatua hizo ni kukata hasira na pia ni jambo la kubishia kwamba haiwezekani, lakini baadaye binti huyo Ana akakubali kwamba hali imetokea na hatimaye akawa anaendelea vizuri. Lakini kama unavyojua siku zote unapokuwa sehemu kuna jambo la huzuni ama msiba, hali inavyokuwa kidogo inakuwa na jambo fulani la huzuni. So hiyo ndo moja kati ya story ambayo imemake headline kupitia katika mitandao ya kijamii, Instagram, Facebook pamoja na Twitter pamoja na media mbalimbali, wakizungumzia tukio hili ambalo limegusa hisia za watu wengi sana juu ya kifo cha wazazi wa Ana pamoja na wadogo zake. So Bongo Trendy TV tunatoa salamu za pole sana kwa ndugu, marafiki na jamaa, kwa Ana na familia kwa ujumla kwa kilichotokea, lakini tuendelee kuombeana na kufarijiana katika kipindi hiki kigumu. So hii ni Bongo Trendy TV, endelea kutufuatilia kupitia katika mitandao ya kijamii kama Instagram Bongo Trendy TV na kusubscribe channel yetu ya Bongo Trendy TV kupitia YouTube. Bwana, mimi naitwa PK au unaweza kuniita Patrick Kalori. Tukutane tena next time.